Halo, halo.
Engineer, tumpatie DG kwa ajili ya maelekezo ya mradi.
Mheshimiwa Rais, kwanza tunakushukuru sana kwa kutupa heshima hii leo kuja kutuwekea jiwe la msingi wa mradi wetu huu wa reli ya kisasa SGR kutoka Uvinza Musongati, ambao unakuwa ni reli ya kisasa ambayo itakuwa inaendeshwa kwa umeme. Mradi huu ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi zetu mbili kati ya Tanzania na Burundi. Kwa maelezo ya kitaalamu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninaomba nimkaribishe mtendaji mkuu wa TRC ambaye atatupitisha hatua kwa hatua mpaka tutapofika kwenye uwekaji wa jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa.
Herkutteluhetki pilalle, tää on ihan tyhjä.
Nyt vietiin nettihuijareilta hillot.
Wetu wa ujenzi wa reli ya SGR ambapo ni moja ya vipande vya ujenzi wa reli hii kuanzia Dar es Salaam mpaka kufika eneo hili la Msongati. Mheshimiwa, kipande hiki ni kipande cha nana kutoka kipande cha Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora, ambao kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais naendelea na uendeshaji wa kipande hiki. Kipande kile Mheshimiwa Rais, tumepunguza safari kutoka masaa 9 mpaka 12 kwa basi hadi masaa 3 na robo au na nusu kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Mheshimiwa Rais, reli yetu kwa kipande hiki cha 7 na 8 kwa maana ya Uvinza na Malagarasi kipande cha 7 na Malagarasi Msongati kipande cha, na maelezo yake pale kwamba urefu wa njia utakuwa ni kilomita 240, na ukiangalia tutakuwa na vituo vinane, maana vituo vitano kwa upande wa Tanzania, vitatu kwa upande wa Burundi. Rais, tutakuwa daraja moja tutakalolijenga la kilomita 1 linaunganisha nchi ya Burundi na Tanzania. Daraja lile litakuwa na urefu wa kilomita 1, na lile daraja tutaweka njia ya reli pamoja na njia ya barabara. Kwa ni multimodal bridge itakayojengwa eneo la Malagarasi. Mheshimiwa Rais, ule ni mfano wa station ya Rutana. Station ya Rutana itakuwa ni station ya abiria na pia kutakuwa na kituo kidogo cha uendeshaji wa treni. Mheshimiwa Rais, maelezo mengine yako kwenye upande huu. Upande huu Mheshimiwa Rais unaonyesha mwajiri ni nchi mbili kwa maana ya Tanzania na Burundi, lakini sisi TRC tulichaguliwa kuusimamia mradi huu kwa niaba ya nchi mbili. Mheshimiwa Rais, mkandarasi wetu Consortium ambayo ni kampuni ya kutoka China. Mheshimiwa Rais, mradi ni wa usanifu na ujenzi, kwa maana hatutasubiri mpaka usanifu ukamilike then tuanze ujenzi. Kwa tutakuwa tunasanifu kipande cha kilomita 2 tunaendelea na ujenzi, huku tunaendelea na kusanifu maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Waziri, mradi huu utaendeshwa kwa nishati ya umeme, kwa maana utakapokamilika treni itakuwa na uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Msongati kwa spidi ile ya kilomita 160 kwa saa kwa treni za abiria na kilomita 120 kwa treni za mizigo. Mheshimiwa Rais, mfadhili wa mradi huu ni, najua kwa upande mwingine na serikali ya Burundi na yenyewe itakuwa inafadhili kwa sehemu ya portion ya mradi huu. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu ni miezi 72, miezi 60 ya ujenzi na miezi 12 ya uangalizi. Mradi huu unaweza kuona kwamba tunachukua muda mrefu. Ni mradi unaopitia kwenye maeneo yenye changamoto, Kama ilivyotangulia kusema, daraja na sehemu tutakuwa na tunnel na kubwa kwa upande wa Burundi yenye mita 500 500, madaraja karibu 6. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo naomba nikupitishe kwenye ujenzi wetu utakavyokuwa. Mheshimiwa Rais, ukiangalia upande wako huu tulikoweka, kama ilivyotangulia, tutachoronga tunnels. Pia hiyo ni mfano wa ujenzi wa misingi mirefu ambao tunapeleka nguzo ndani, tunajenga kitako kabla ya kujenga nguzo ya daraja. Hii ni procedure, tukimaliza tunachimba, tunaunganisha, then tunaanza kuweka zile column kwenye eneo lile. Huu ni mfano wa ujenzi, procedure tunazojenga kwenye ujenzi wa makaravati ya maji ambapo inaenda mpaka hatua ya mwisho, karavati ikiwa limekamilika likisubiri kuweka kifusi. Mheshimiwa Rais, ule ni mfano wa ujenzi wa tuta. Tunaanza kwanza kuondoa udongo mwepesi, soft soil. Tukitoa, hii ni sehemu ambayo iko na changamoto, kwa hiyo tumeweka zile vitambaa kwa wale kuchuja maji yasiingie kwenye udongo, na baada ya hapo tunaanza kujenga layers kama tulivyofanya hapa, na baada ya kumaliza tunaweka crushed dust iko pale chini, inafuata layer ya kokoto kama inavyoiona, then tunatandika mataruma. Ukija hapa Mheshimiwa Rais, hili ni taaluma na ile ni reli, na hivi tunaviita sisi kitaalamu ni vifungio. Kifungio hiki Mheshimiwa Rais tumechagua ya aina hii kwa sababu ya hakuna mtu anaweza kukifungua. Kwa maana tutafunga kwa mashine maalum ambayo huwezi kwa vyovyote vile kuiondoa hiyo chuma. Mheshimiwa Rais, tukiendelea na kuelezea.
Abatumva Igiswahili mwihangane, ariko arakora amabarabara train.
Mheshimiwa Rais, ukiangalia hii tuna joint, lakini wakati wa ujenzi hii tunakuja kuichoma, inaunganishwa. Maeneo haya huwa ni dhaifu. Kwa maana ya kwanza ni eneo ambalo kama mtu anataka kusabotage anaweza akaja akafungua, lakini ukishai changamoto hiyo unaiondoa. Changamoto nyingine ya pili ni comfort. Wakati train inapita, ukiwa na joint utakuwa unasikia mtikisiko, na kingine unapunguza gharama za maintenance za reli kwa sababu utakuwa umeiunganisha. Ukiangalia tumeweka alama, wakati inatembea huwa ina motion ambayo ni vertical motion. Kwa unapoweka hii ya usicrash hii slip, kwa hiyo inazuia, kwa sababu train inakuwa na motion mbili, vertical na lateral movement. Na lateral movement, Mheshimiwa Rais, ni kazi ya koto. Unapoipigilia kwenye reli inazuia sleeper lisi move wakati train inatembea. Mheshimiwa Rais, karibu. Ujenzi mwingine Mheshimiwa Rais ni mfumo huu wa umeme. Kwa tutajenga na ile itakuwa ni waya ambayo inachukua umeme. Kwa sisi tuna shirika la TANESCO na tunapeleka kwenye vituo vyetu vya umeme, lakini treni itachukua umeme kwenye nyaya hizi. Umeme utakaoingia ni kilovolt 25 kutoka kwenye zile transmission line kubwa kilovolt 220, wata step down ya kilovolt naingiza kwenye mfumo wa uendeshaji. Mheshimiwa Rais, tunaweza tukatembea kwenye kipande hiki ambacho tukimekijenga ni kipande cha mfano chenye mita 50. Hivi ni vifaa vya mkandarasi ambavyo
Wageni waalikwa, wakati Mheshimiwa Rais anapewa maelezo, tunaomba kwa heshima kubwa tuketi.
kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu tumeanza kufanya mobilization kwanza kwa maana ya vifaa vya kuanzia kwa ajili ya clearing na ujenzi wa kambi yetu. Kwa tushaweka fleet ya vifaa na taratibu za kumlipa mkandarasi kwa maana ya advance zinaendelea kwa upande wa Tanzania pamoja na upande wa Burundi. Na hii Mheshimiwa Rais unayoiona ni nguzo ya umeme, na umeme unachukuliwa kwenye kile kifaa unaingiza kwenye train na train inajiendesha. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi tuendelee Kwenye eneo letu la uwekaji jiwe la msingi. Picha. Okay.
Uvinza Msongati.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupite kwenye njia hii yetu kuelekea kwenye jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais, toe maelezo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tutafanya tukio moja. Kwanza tutafungua jiwe la msingi, pia tutakuwa na hii bottle hii. Hii itakuwa na majina ya watu wote waliohusika kuweka jiwe la msingi. Kwa maana nyingine, hata miaka 100 ijayo watu watakaotaka kupata historia ya ujenzi wa reli hii na kina nani walioweka jiwe la msingi, basi wanaweza wakafungua na kuipata historia hiyo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili aweze kutusomea majina ya watu hao kwa uchache, then tutaingiza kwenye bottle na tutaingiza ndani. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Rais, katika kuandika historia hapa tunaika majina ambayo wameanzisha ujenzi huu wa reli. Jina namba moja kabisa ni lako wewe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, namba moja kwa upande wa Burundi. Namba mbili, namba moja kwa upande wa Tanzania ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba mbili kwa upande wa Burundi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Burundi. Kwa upande wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania. Kwa namba tatu kwa upande wa Burundi ni Mheshimiwa Waziri wa Miundombinu wa Burundi. Kwa upande wa Tanzania ni mimi mwenyewe Profesa Mbarawa ambaye ni Waziri wa Usafirishaji. Majina ni mengi Mheshimiwa, na shughuli ni kubwa.
Lakini hapa kuna takriban majina 16 kutoka Burundi na majina 45 samani kutoka Burundi na Tanzania majina 45. Naomba kwa idhini yako nisiyataje saa yote kwa sababu itachukua muda mrefu. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwakabidhi ili muweze kutuongoza kuliweka jiwe. Asante. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa ni kutufungulia jiwe la msingi. Kwa sababu nyie ndio wajenzi wa kwanza wa mradi huu, tumechanganya saruji, mtufungulia mradi wetu sana.
Connection si nzuri, connection
Nitahesabu
bigorana.
2, 1. Baada ya Mheshimiwa Rais, nitaomba mafundi walioandaliwa waweze kuleta sasa. Tunaomba tusome. Nitasoma kwa Kiswahili. Jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 7 na 8 kwa maana ya Uvinza Msongati limewekwa rasmi na Mheshimiwa Meja Jenerali Évariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 mwezi wa 8 2025. Mheshimiwa Kutagunza Iseshe.
Tuwapigie makofi Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa akimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ni historia imewekwa hapa Msongati, Burundi, uzinduzi wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Msongati, kipande cha Msongati hadi Uvinza, kuunganisha na vipande kutoka Uvinza Kigoma kwenda Dar es Salaam. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye!
Burundi oye!
Tanzania na Burundi oye!
Amashi menshi hariya Barundi.
Sohvaan varattu ja ruuissa tehtiin fiksu valinta. Foodorasta Burger Kingin ja Taco Bellin herkut jo
Amashi menshi pam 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 pam. Mubandanye gushika umuvyeyi wacu ashike mu bwugamo bw'iteka. Barahejeje rero, barahejeje kuguruza ibikorwa vyo kubaka ino barabara ry'indarayi.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi letu na tuwatakie.
Tunaomba sasa.
Aha rero murakomeza gukurikirana bino birori, reka ndabasangize n'ikindi gice kijanye n'ijambo riza kuvugwa ngaha hantu. Murakoze cane.